Jackson Mgeni mwenye umri wa miaka 35 maarufu kwa jina la Lucas, mkazi wa Mji Mwema mjini Njombe, amefariki dunia kwa kudaiwa kuchomwa na kisu tumboni na mteja wake aliyefahamika kwa jina la Emmanuel Shiwa mwenye umri wa miaka 32 ambaye ni mfanyabiashara wa madini, mkazi wa eneo la Airport hapa mkoani Njombe, baada ya ugomvi uliotokana na mteja huyo kumuita Mgeni mhudumu. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, kamishna msaidizi Mahmudu Hassan Banga amethibitisha kutokea kwa tukio hilo lililotokea Novemba 19 majira ya saa 8 usiku katika baa ya Tale iliyopo hapa mjini Njombe inayomilikiwa na Jackson Mgeni ambaye ni marehemu kwa sasa, ambapo amesema mtuhumiwa alikuwa ni mteja katika baa hiyo. Vilevile Kamanda Banga amesema kulitokea ugomvi mara baada ya mtuhumiwa kumuita Jackson mhudumu, kitendo kilichomuudhi bosi huyo, ambapo mtuhumiwa mara baada ya kuona hatoweza kupigana aliweza kutoka nje na kwenda nyumbani kwake, ambapo baada ya muda aliweza kurudi na kisu alichokitumia kumchoma tumboni. Ayo TV pamoja na millardayo.com tumefika nyumbani kwa marehemu eneo la stendi mpya katika mtaa wa Mji Mwema na kushuhudia mamia ya waombolezaji wakiungana kumwaga mpendwa wao. Hii ni ripoti ya Ayo TV na mimi ni Amiri Kilagalila.
Lakini ndugu zangu, napenda sana niwakumbushe na niwaombe sana, tunapokuwa katika maeneo mbalimbali, tumekaa tumepumzika, mara kadhaa nimekuwa nikikemea kwa wale ambao huwa nawakuta lugha ambazo huwa zinapelekea au kuashiria uvunjifu wa amani. Unaweza ukazungumza neno mkabishana, mkasigana, tunakoishia tunaishia mahali ambako sio kuzuri. Niwaombe sana na niombe nitoe rai, tukio lililotukuta ni zito, ni gumu, halifurahishi hata kidogo. Sasa una taarifa za kutosha, tuleteeni, wafikishieni vyombo vya dola waweze kuzifanyia kazi. Lakini huna taarifa za kutosha, niwaombe sana tuwe watulivu katika kipindi hiki. Haifurahishi, haipendezi, inasikitisha. Kama imekuja Costa iliyochukua watu 80 ambao mdogo wangu mwanangu Luka aliweza kuwaajiri, utaona kabisa ni namna gani tumepoteza kijana mpambanaji, mpiganaji wa umri huu, aliweza kuajiri vijana wengi. Hao ni Sumbawanga, bado hapa Njombe hakuna ambaye hakutambua mchango wake mkubwa ndani ya serikali na kwenye jamii.
Jambo la pili nisisitize kama alivyokwisha sema afisa tarafa na wengine waliotangulia, tumekuwa na maneno mengi sana kila jambo linapotokea. Tuwaombe sana. Kuna mambo ambayo tunaweza sema hata tukiongea si shida sana, lakini kwenye jambo linalohusiana na kifo tuombe wana Njombe tuwe watulivu. Ameshasema afisa tarafa hapa, jambo hili liko kwenye vyombo vya dola. Kwa tuombe dola ifanye kazi yake, sisi wananchi tusubiri taarifa kutoka polisi itakavyosemwa kutokana na kifo cha mwenzetu.
Ameajiri vijana wengi, ametoa huduma nyingi na amekuwa mlipa kodi mzuri. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejisikia vibaya sana na tutakuwa nanyi wakati wote wa maombolezo.
Lakini hawa watu inaonekana walikuwa na confrontation kwamba huyu ambaye ni mtuhumiwa yeye alikuwa ni mteja katika hiyo baa inaitwa Talent. Sasa katika hali ya kupata huduma alimuita yule aidha ni mmiliki au ndio manager, sijajua, sijapata taarifa vizuri, kwamba wewe mhudumu, alikuwa alimuita kwa jina la wewe mhudumu. Sasa yule kile kitendo cha kuitwa yeye mhudumu nafikiri kilimuibara, kwa akaanza kugombana na yule mteja. Kwa baada ya kugombana na yule mteja, yule mteja nafikiri aliona kwamba hatoweza kupigana naye kawaida. Kwa hiyo alitoka nje akapanda gari yake akaenda nyumbani kwake, ambao anasema ni maeneo ya uwanja wa ndege.
Lakini baada ya muda alirudi na kisu. Alirudi na kisu na kumvizia yule jamaa na kumchoma nacho tumboni. Kwa hiyo wananchi waliokuwa pale ambao walikuwa ni wateja waliweza kumdhibiti yule mtuhumiwa na kutoa taarifa kituo cha polisi, ambao polisi walifika na kuweza kumkamata. Ila yule majeruhi alikimbizwa hospitali, lakini kabla hajaanza kupata matibabu akawa.